Hiyo ni kwa sababu kila siku unasikia mimi nikisema Kedi Songa Songa from Migori County. Mimi ni Jaluo, babangu ni Jaluo, mamangu ni Mjaluo, mimi ni Jaluo full. Hata kama wengine wanatutusi mara nini mara nini, kuna vitu zingine tulipewa kupata naye other community ni ngumu. Eh? Sasa hii Raila Amolo Odinga anasema aweke maandamano mpaka mwezi wa 11 na wacha result kuje. Utapata Clinton Omondi, Wycliffe Onyango, Awino, Anyango, hapo ndio watu utapata kwa top 10. Watu wanasema sasa wanapiganga watu. Enda hata Moi, Eldoret University, utapata Wajaka ndio wengi. Na tena wanafanya technical subject. Eh? Enda hata Nairobi University, utapata Wajaka ndio wengi. Eh? Enda hata KU, utapata Wajaka ndio wengi. Asante sana. Mimi ni Kedi Songa Songa, mi Homeland Migori, mi ni member la bunge la Jacaranda. Mimi nasema hivi, leo hii wengine watasema Songa au mara inapenda ukabila, lakini si hivyo. Home ni home. Ukwe uko Nairobi, ukwe uko Ulaya, ukwe uko Argentina, uko Brazil, wapi, hata ukwe uko German. Lakini unajua one day one time utarudi nyumbani. Na hapo ndio utazikwa, na hapo ndio utamaliza safari yako ya hii dunia. Hata ukue wapi, sisi kama Wajaluo, mimi tunajua nyumbani ndio utawekwa hapo hapo kando ya nini yako ya nyumba yako, ama kando ya nyumba ya mama yako, ama mahali watu wametengeneza vizuri ya kuwekwa mwili yetu, mtu akishamaliza safari yake ya mwisho. Mimi kinataka kusema tukianzia na historia kutoka 1963 Kenyatta akakuja akakufa 78. Wangapi Wajaka walikufa hapo? Kumbuka Kenyatta alikuja Kisumu akasema fire. Wajaluo bwana, tulipigwa risasi, tulipigwa risasi live hivi hapo, tulikufa kukufa. Ikaenda tu kidogo, tukasikia sasa wakaanza kukula wakubwa. Tom Mboya akapigwa risasi hapa tu town. Ukisoma historia hata alipigwa na boy anaitwa Njoroge. Wakaenda wakapeleka mwili huko Rusinga, hapo bado walipiga watu. Mbuya kufika Kisumu walipiga watu. Ndiye Mbuya apelekwe mwili yake mpaka Rusinga Island huko. Hapo pia makarao walipiga watu. Mtu ameshauawa, ukipeleka mwili yake nyumbani bado wanapiga raia. Kutoka hivyo hapa huko Kodhek bado tunasikia tu uchungu. Tujamaliza ya Tom Mboya huko Kodhek pia wakamadwa. Tukarudi tena tukalia, tukasema kuna noma, sometime ni mpango ya Mungu. Lakini hata mimi najua hata kama ni mpango ya Mungu, Mungu pia hawezi mpangia tu community moja, lazima balance kwa wengine. Tukiendelea tu hapo mbele, Moi akatoka kwa mamlaka, Kibaki akaingia. Time ya Kibaki pia sisi Wajaka tukateseka tukakufa. Kibaki akatoka, Kenyatta akaingia. Sasa watoto wadogo akina Mapambano, Waruo Jode, New Constitution ilikuja by nani anaitwa huyu alikuanga Nairobi University, Odhiambo Mbai. Odhiambo Mbai aliuawa hata tujui, tuwezi sema. Sisi Wajaka tukalia mpaka tukachoka, tukasema this time round, Mungu, hii kitu peleka mahali ingine, tumechoka na kulia. Tuwezi taka hati every 5 years Wajaluo more than karibu 1000 lazima uwawe. Ukitoka hapo Kenyatta akitoka, Kenyatta Junior akitoka, huyu sasa Uhuru Ruto akaingia. Hii ya juzi juzi, mwili bado uko kwa mchari, wengine wako usi, wengine waliepa bado hata hawajawahi rudi, wengine pia walishikwa. For example, mtu kama Mr. Babu Owino MP yangu Embakasi, Gaucho na wale wengine, unashikwa na unanyoroswa. Vile walishikwa watu sita, hawakushikwa hata kwa maandamano. Mtu ametoka kwa biashara yake wakawekwa ndani, unawekwa ndani. Mtu kama Gaucho aliwekwa ndani na akawekwa kwa magoons. Unapiga mtu kijana mdogo, na we mtu unapiga umelipwa tu 1,000, ukuje upige mtu kama mimi sasa nimeshikwa, unakuja upige mimi, mimi si mwizi, na mimi napigania tu mpaka wewe juu wewe si kwa ubaya, Nikiseme hivi vile tunaongea, kila mtu ako na mdomo yake, lakini ndio upate wewe unaweza kuongea kitu mpaka wengine, mtu anaweza take time yake, eh? Hata lawyer, professor anaweza take time yake aseme leo wacha nikae chini nisikie Kennedy Songa Songa, watu wa bunge la Jacaranda wale wa vijana wanasema nini? Si rahisi, ni ngumu. Nataka kumwambia watu hivi, umeshika mtu, ukishashika mtu, sababu gani tena unampeleka kwa room nyingine, eh? Ati anapigwa kitu jui. Anaweza sema sisi hatuna mamlaka hapa Kenya na kuna noma, tumekubali na kila kitu, but unajua kuna mahali tutapewa reward one day one time, hata hii dunia itaisha na tutapatana. Usione ati ukibarikiwa sana kwa hii dunia wewe ndiye kila kitu. Ukisoma historia, watu wengi sana walikuwa kwa government, wengine walikuwa wanachukua by force. Ingekuwa watu wanakaa milele, Amin Dada angekuwa, Robert Mugabe angekuwa, Mobutu Sese Seko angekuwa, eh? Hata huyu jirani huyu wa Uganda huyu, angalia miaka yake inasonga sasa, ako karibu na 80 something, eh? Ile nguvu alikuwa naye kitambo si kama sasa hii. Kumbuka Moi, sisi Wajaka hatusikangi nini ati tukwangi na roho mbaya. Hiyo ndio kwa sababu kuna vitu zingine, na mimi nashukuru Mungu sana. Mungu asante sana kwa kuniumba mimi ni Mjaluo, na mimi najigamba sana mimi ni Mjaluo. Hiyo ni kwa sababu kila siku nasikia mimi nikisema Kennedy Songa Songa from Migori County. Mimi ni Jaluo, babangu ni Jaluo, mamangu ni Mjaluo, mimi ni Jaluo full. Hata kama wengine wanatutusi mara nini mara nini, kuna vitu zingine tulipewa kupata naye other community ni ngumu, eh? Sasa hii Raila Amolo Odinga anaweza sema aweke maandamano mpaka mwezi wa 11 na wacha result kuje, utapata Clinton Omondi, Wycliffe Onyango, Awino, Anyango, hapo ndio watu utapata kwa top 10. Watu wanasema sasa wanapiganga watu. Enda hata Moi, Eldoret University utapata Wajaka ndio wengi. Na tena wanafanya technical subject. Eh? Enda hata Nairobi University utapata Wajaka ndio wengi. Eh? Enda hata KU utapata Wajaka ndio wengi. Hizi makampus.